Sasa yaani mtu aruke mkojo akanyage mafi?
Uongo, uongo.
Hapana.
Mkokoteni haitoshi wewe.
Pesa ya mkokoteni mwachukula na yeye. Kama una pesa achana na huyu. Kama una pesa hapana.
Kuelewana.
Msichana anapiga simu anasema hana pesa, amempenda. Yaani ashaona umeanza kuchangiwa, anataka kwenda mkule.
Anataka
Hapana.
Ule
Wanataka kula ya mkoko.
Ule kwa karibu ndo akuje.
Naomba tuchange. Kwa wale ambao mnatutizama, tafadhali tumchangie. Tumefika elfu ngapi? Nataka tufike 20 tumalizie hapo. Asante sana Nasruddin Abdi. Asante sana Edwin Odira. Asante sana huyu ametuma shilingi 1. George Kioi, lakini shilingi 1 ni mzuri, itafanya ifike 20K. Tumefika 12,000. Kwa wale mnanitizama, namba yao ni 011 73 93124. Tafadhali toka online utume kidogo ile uko nao 0 011 7393124. Huyu jamaa alikuwa anaishi juu ya mti. Kwa wale mmeingia online saa hii, nyumba yake ndio ile. Nikakuja nikamchukua nikamnunulia mkokoteni, lakini nikasema hezi ishi hapo afanye kazi ya mkokoteni. Nikasema acha nimkombolee nyumba nilipe miezi 3, toka hapa ajisimamie na mkokoteni. Lakini nikasema kitambaa pik Wakenya mnaweza msupport alipe mwaka moja ndiye aweze kuoa bibi pia aweze kuanza maisha. Jamaa hajawahi kuwa na bibi, hajawahi ona hiyo maneno na amekawia.
Unajua mwanaume akikosa lazima atakosa afya.
Mwanaume akikosa hiyo maneno.
Mwanaume akikosa hiyo maneno anakosaka afya.
Na nini tena?
Na hata akili kufikiria akili yote.
Akili 83 66 34, lakini tuongee maneno tu ya kazi. 66 34 0720 83 66 34. Na hiyo namba mtu asiniombe school fees, asiniombe rent, asiniombe maneno ingine. Mimi nasaidia mtu kama huyo mwenye anateseka kwa street, mwenye ako vulnerable. Sawa, asante. 66 34.
Tuko live, tuko live.
Kwa wale ambao mnatutizama, huyu jamaa anaishi kwenye street, alikuwa anaishi juu ya mti hapa Jogoo Road, gari ingemgonga imalizie yeye hapa. Nikasema nikuje nimchangie. Kama uko US, uko Canada, uko Dubai, uko diaspora, tuma 1,000, tuma 2,000, tumchukulie nyumba mwaka moja. Nimemlipia miezi 3, nimemchukulia, nimeenda nikaosha yeye, alikuwa mchafu ananuka zaidi. Nimemchukulia mkokoteni, nimenunua mattress, duvet ndio hii. Leo hatalala juu ya mti, atalala kwa nyumba, lakini hana kitanda, hana stove, hana jiko, hana sufuria. Hatutaki tena aende kuombelea. Naomba tumchangie
Mmoja anunue kasufuria, mwingine besheni, mwingine mtungi.
shilingi yako 100, shilingi yako 100, 200, 300 itafika 20,000. So wale wametuma ni Nasiruddin Abdi, asante. George Kioi, asante. Philomen Okindo, asante. Brian Ratemo, asante. Rogers Osano, asante. Titus Moyala, asante. Boniface Kamanda, asante. Tuma hata kama ni 20 bob, hata kama ni 10, 100, 1000, wale mko US. Kuna huyu nani anapiga tena? Halo, habari yako? Hey, na mbona ni mademu anapiga tu peke yake? Halo, habari?
Ongea nao, malizana na wao, wewe ndio hiyo laini saa hii.
Eh?
Saa hii wewe ndio unadili nao.
Unasema aje?
Pasta, hata bibi watakupatia. Hata bibi watakuja.
Uko na pesa unataka kuoa yeye? Hebu nyamazeni. We, tulieni. Unataka kuoa yeye mam? Madam, uko na miaka ngapi? 35. Unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani? Eh? Eh? Unafanya nini? Unapata uko na pesa mzuri unaweza lea yeye sababu unajua hatutaki. Unajua kuna ule jamaa alisema ile wimbo inasema ati unaruka mkojo unakanyaga kinyesi. Sasa hataki atoke kwa shida, aende kwa shida zaidi.
Hata hakuna shida tena, bora atanua hizo kideti akae nyumbani.
Kwa hivyo utaosha yeye. Namba ya simu ndio hiyo, utampigia baadaye akirudi kwa nyumba muongee. Alafu mpange date vile mtaoana. Huyu ako na uko na watoto wangapi? Hauna mtoto? Sawa, Unafanya kazi gani?
Mtoto mmoja anafanya kazi gani?
Anauliza.
Eh?
Unafanya biashara?
Uko na duka Ya town ama katika mtaa wa Nairobi?
Uko na duka? Uko Nairobi?
Ni kabila gani? Ni kabila gani?
Sasa ako na mkokoteni huyu, unajua mtasaidiana, atakuwa anabeba stock, wewe unauza.
Mtaa wa Nairobi.
Ni kabila gani? Ni kabila gani?
Ah, imekatika. So wanawake wanapiga simu wengi sana, wanataka huyu jamaa. Lakini kama ni pesa wameona.
Unaweza angukia ama niangukie?
So, kidogo. Halo. Wewe nyamazeni. Halo. Wewe nyamazeni. Halo.
Kwanza oda.
Yes, habari yako? Wewe nyamazeni. Ulikuwa unasemaje? Anajua kazi. Kazi ya mkono anaweza fanya. Duka iko wapi? Unajua ile kitu hatutaki, hatuwezi mweka kwa kuuza kwa duka kwa sababu mahali ametoka hapa, kesho upata hakuna stock kwa duka. Unajua ni jamaa wa street. Eh?
Duka naye ni kubwa sana, alikuwa naona na hata serious naweza mpea kazi.
We, hiyo ni sawa. Wacha ni save namba yako. Namba yako ya simu utapigiwa. Kesho aletwe kwa duka umpe kazi huyu. Sasa umepata kazi electronic. Ni usikate simu. Wewe nyamazeni bana. Namba ya simu ni 0, wacha niandike. 6 8 9 4 7. So madam, namba ya electrical work. Sawa, what you do, utampigia tena baadaye, nimesave namba. Wacha nitoka online sasa, si umtumie dawa hapo madam, tufike hii 20,000 alafu aende kwa nyumba kesho akuje kazi. Wewe umepata kazi ya kwenda kuuza duka ya electronic, eh?
Hapo sasa.
So tumechanga, tunakaribia tuko 13,000. Asante kwa wale wametuma zero, namba ya simu ni 011 7393124, 011 7393124. Kwa wale mnaendelea kutuma na watambua, hebu tumulikie hapa wale mko na simu. Kuna mwingine anapiga, wacha tusikie hii ni gani? Halo. Halo? Halo. Mzuri. Eh? Oh, nataka kupatia kazi gani? Wewe nyamazeni bana. Eh? Uko na factory Limuru? Ruiru? Yeah, huyu anaweza fanya kazi ya mkono. Namba ya simu ndio hii. Unaweza mpea kazi ya mkono. Wacha niseme, so utampea kazi gani ndio? Eh? 35,000 per month. Kazi gani hiyo? Kupanga vitu kwa factory. Ah, ameangukia kazi ya 35,000. Tafadhali usituangushe sababu tutamleta na kamera. Ndio pia Wakenya waone mahali amepewa kazi. 0723
Account.
56. Acha niandike, sitaki kusema namba zote, mascammers watachukua anza kupigia. Ni 07, wacha niandike. Kampuni yako inaitwaje ndio tujue? Eh?
No, sawa sawa. Inaitwa Santox. Santox ina dini na nini? Eh? Sawa. So huyu atakuja atakuwa anafanya kazi huko. Nimesema namba.
Inakataa.
Just in case nisipokupigia utampigia tena hii namba. Kesho 7 am. Unajua ofisi iko hapa Nairobi ama Ruiru? Hapa Nairobi. Kesho 7 tuko hapo. Sawa. We, photo zimetosha. Chukua video ya hii ya nini? Video. Set video.
Na hiyo miti toa watu toka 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 toka
Ya tunaenda kuset to save for memory.
Watu wasonge, watu wasonge, watu wasonge, hiyo mti ionekane.
kwa miti, toka miti tupige. Ole moja.
Ama mtamkia kesho mkuje mchukue video. Na yeye. But still chukua video. So, amepata kazi ya kampuni atakuwa na earn 35,000. Mdosi ambaye anakaa anaongea ile kama Msomali amesema atampeleka kwa kampuni yake kwa Ruiru. Kesho by saa 1 akuwe kwa ofisi. Kazi ya 35,000 ya kupanga vitu kwa kampuni. Hiyo si ni kitu ya muhimu?
Sawa, iko sawa.
Eh? So,
Acha turekodi hiyo.
eh?
Turekodi hiyo.
Rasta.
Mambo ya God
Pia nashukuru kuna mtu amepiga simu amesema watu wawili wanampea kazi, mmoja kazi ya electrical kuuza vitu kwa duka na kusaidia kupeleka. Wa pili amesema atampatia kazi ya kupanga mizigo kwenye kampuni yake kwa Ruiru, kampuni kubwa, na atakuwa anamlipa 35,000 per month. Kesho nimpeleke asubuhi by saa 1 apewe kazi. So hiyo namba wacha ni save saa hii kabla ipotee.
Yeah, kazi.
Hiyo namba nimeisave kazi.
Yeah.
Nimeisave kazi. Yaani save hapa.
Make Nairobi work.
Kazi.
Yeah.
Mzungu.
Make Nairobi work.
Kuna watu tano kama yeye.
Nimeisave kazi. Kesho saa 1 ukuwe kwa huyu mtu. Si umepata kazi ndio hiyo, wacha ni save tena, imepotea, wacha ni save vizuri. Nimeisave.
Nairobi work.
Sasa jamaa hata teseka tena.
Kweli kweli.